Shalom. Nipende kumshukuru Mungu kwa yote, nipende kumpa sifa na utukufu yeye peke yake anayefanya makubwa na makuu katika maisha ya watu na yangu binafsi. Kabla sijaongea chochote, cha kwanza nataka kumshukuru Mungu kwa kutupa uhai. Napenda kumshukuru Mungu pia kwa kutupa nafasi nyingine ya kumjua yeye zaidi, ya kuyafanya mapenzi yake hapa duniani. Bila yeye sisi hatuwezi, bila yeye sisi hatuna maana ya kuwa hapa. Hivyo yeye ndiye analeta umaana wa sisi kuwepo mahali hapa. Shukurani zote zimwendee yeye, yeye pekee astahilie utukufu, sifa, heshima na adhama. Amen. So nataka nikwambie kitu kimoja, nataka nikushirikishe nawe kitu kimoja ambacho kinaweza labda ukapata maarifa fulani. Ndakao ulikuwa nao, wengine mlikuwa nao, lakini sio mpaka kujikumbushia. So nataka niongee kuhusu malaika wakuu, these archangels. Nimekuja kugundua kwamba our archangels, they are not assigned, kama nisemeje, they are not cheap. Kwanza nikisema they are not cheap, sisemi kwamba tunawanunua, hapana. Lakini they are not everywhere, they are not assigned to everybody, they are not assigned to every church. Ngoja nikueleze kitu kimoja utanielewa. Hawa malaika wakuu ambao kwa Kiingereza wanaitwa archangels ni malaika wakuu ambao wako mbele za Mungu, na hawa malaika huwa wanatenda kazi on behalf of God, kwa niaba ya Mungu huwa wanatenda kazi. So kuna malaika wengine wengi ambao wako chini yao, lakini lengo langu kuambia hivi ni kwamba malaika hawa wakuu hawawezi kuwa assigned kwa mtu au kwenye kanisa fulani bila purpose, si niseme kwa Kiswahili, bila lengo, lengo ambalo ni liko katika mapenzi ya Mungu. Ndio maana kuna kitu ambacho tunasisitiziwa sana kuishi na kutafuta mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Ndiko huko tutakapomuona Mungu. Katika kutafuta mapenzi ya Mungu ndiko huko tutakapomuona Mungu kwa namna nyingine. Kama malaika Rafaeli alivyomwambia Tobit na Sara kwamba yeye hakuact, hakufanya kazi kwa niaba yake. Alifanya kwa niaba ya God's will, mapenzi ya Mungu. Alifanya kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Hakufanya kwa sababu ya mapenzi yake wala favor aliyokuwa nayo yeye. Ndio maana ni jambo la muhimu mtumishi wa Mungu au madhabahu ya kanisa kumuomba Mungu kutembea katika mapenzi yake. Najua ndani ya mapenzi ya Mungu tutamuona Mungu katika viwango vingine. Ndani ya mapenzi ya Mungu tutaona ukuu wake. Ndani ya mapenzi ya Mungu tutamuona kwa uhalisia. Sio kila kanisa hawa malaika wakuu wamekuwa assigned kwao. Sio kila mtu hawa malaika wakuu wamekuwa assigned kwao. Kuna kiwango cha kiungu utakuwa umefika. Hawa archangels hawawi assigned everywhere, to every church, to every minister. No. Kuna kiwango ambacho utakuwa umeenenda cha kiungu cha Kikristo. Sio kila vita Angel Michael anatakiwa aingilie. Sio kila vita ulionayo wewe binafsi au vita ya kanisa au ya madhabahu kwamba Angel Michael anatakiwa aingilie. There is a level of war, kuna a level ya vita ambayo Angel Michael itabidi aingilie kati ili hiyo vita uishinde. Mpaka malaika Mikaeli akaingilia hiyo vita. Hiyo vita level yake sio ndogo. Hiyo vita level yake sio ndogo. Na malaika Mikaeli mkuu hawezi akaingilia kila vita. No. No. Ukisoma historia ya Danieli kwamba Mkuu wa Uajemi alipokuwa anamzuia Gabrieli kuja kuleta ujumbe kwa Danieli, Mikaeli alikuja kuingilia kati. Ile vita inaonekana haikuwa vita tu ya kilele mama. Ilikuwa ni level ambayo Angel Michael ilibidi aingilie kati. Ile vita ilikuwa ni kiwango ambacho Angel Michael itabidi aingilie kati. Kuna kiwango cha vita uko nacho wewe. Inamhitaji mtu aliyepata neema ya kukabidhiwa malaika wakubwa kama hawa. Inahitaji madhabahu iliyopata neema ya kukabidhiwa malaika wakuu ili kupigana na vita yako. Naona hujanipata. Hawa malaika ni kwa neema, hawa malaika wakuu kukabidhiwa aidha kanisa au mtu binafsi mwenye huduma yako. Hawa malaika ni kwa neema tu unapewa. Wewe unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, una kanisa lako, sawa, sikatai. Wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu anakutumia. Ila tumetofautiana neema. Wewe unaweza ukawa unapitia vita fulani, kama kanisa au kama wewe mtumishi wa Mungu, lakini Mungu anakuambia hiyo vita utaishinda, ndio, lakini kuna mtumishi wa Mungu nataka uende uwe chini yake. Kuna neema ya tofauti anayo ambayo itakupa wewe mpenyo wa kuishinda hiyo vita yako. Unaweka ugumu wapi? Mungu anakuambia kabisa tumetofautiana neema. Na kuna vitu vingine vina flow kwenye neema. Kuna viwango hata wewe utafika, lakini hivi viwango haufiki hivi hivi. Kuna viwango vingine vinakuja kwa neema, vinatoka kwa watumishi wa Mungu ambao wenye neema kubwa zaidi kuliko sisi. Uko hapo unahangaika na vita hivyo, unang'ang'ania ge. Mungu anakuambia hebu kuwa mtoto wa huyu. Na wengine wanapata neema hii kupitia baba zao wa kiroho. Usishupaze shingo Mungu anapokuonyesha mtumishi fulani awe baba yako wa kiroho. Jisubmit. Kuna neema itaflow, kuna neema itatoka, kuna neema. Hawa watumishi jamani, ambao ni mababa zetu wa kiroho, wana neema ya juu zaidi jamani, wana neema kubwa kuliko sisi. Your submission inaweza ikakufanyia mambo makubwa sana kwenye maisha yako, kwenye huduma yako, kwenye kanisa lako. Unasema nataka niwe mtumishi mkubwa sana hapa Tanzania. Hujasema Tanzania tu, tena umesema Afrika. Hukusema tena Afrika tena, ukasema dunia nzima. Unataka Mungu akutumie katika viwango vya tofauti, katika viwango vya juu. Okay. Hivyo viwango vina vita vyake. Sijui kama unanielewa. Hivyo viwango vina vita vyake vikubwa. Watumishi, ngoja nikwambie, watumishi wa kweli wa Mungu waliotoboa na kujulikana Tanzania nzima, vita vyao ni tofauti na wewe unayejulikana katika kijiji chako. Mtumishi wa Mungu ambaye mwenye washirika milioni na vita vyake haviwezi vikafanana na mtumishi mwenye washirika 30. Sijui kama unanielewa. Utaona kama umefedheheka kusema hii, mimi kuongea hivi, lakini mimi nikwambie huu ndio ukweli. That is the truth. Levels. The bigger you go, the bigger the battles. The bigger you move, the bigger the assignment. Hata assignment zako zinakuwa kubwa, movement zako zinakuwa kubwa, haziwi katika level ile ile. Kuna mitembeo mingine ya kiungu ya ajabu sana, ya level ya juu sana, ambao watumishi tutatembea kupitia neema iliyopo kwa baba zetu wa kiroho. Mtapata neema ya hawa malaika wakuu hawa wawe assigned kwako. Kuna vitu vingine vitaflow kwako kupitia neema.
Sio kila kitu ambacho utakuwa umekifanya unasema kwa sababu mimi nimefanya kitu fulani, kwa sababu mimi nilifunga sana, kwa sababu mimi nilihubiri sana, kwa sababu mimi no. Kuna vitu vingine tunapata kwa neema ambayo ipo kwa baba zetu wa kiroho. Ndio maana Mungu amewaweka. Mungu ana makusudi ya kuweka. Hivyo kama wewe ni mtumishi wa Mungu afu unaambiwa usubmit kwa mtumishi fulani, Mungu anakuambia kabisa, anasema na wewe wazi, lakini unashupaza shingo. Mimi naomba nikwambie siku ya leo, yani unajichelewesha. Unajichelewesha sana. Nataka ukumbuke hili kama mtumishi wa Mungu. Mungu anaweza akamtumia baba wako wa kiroho, neema iliyopo kwa baba wako wa kiroho ikaflow kwako, ikatembea kwako, ikakupeleka kwenye kiwango kingine, ikakupeleka katika mtembeo mwingine. Neema hiyo hiyo pia inaweza pia ikakushindia vita vikubwa ambavyo unakutana navyo wewe kama mtumishi wa Mungu au kama kanisa. Naomba tena utafakari. Tafakari kwa kina. Tafakari kwa kina. Unaenda wapi? Unataka uende wapi? Na upo wapi sasa hivi? Na kwamba unakoenda huko kunahitajika kitu gani? Vitu gani vitahitajika ili uweze kusustain, ili uweze kudumu, ili uweze kutembea katika hivyo viwango unavyoviendea. Sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Mi naomba uyatafakari. Na nataka leo uondoke na kitu kimoja. Nataka utamani kutembea katika mapenzi ya Mungu. Tamani kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kutembea katika kusudi la Mungu. Iwe ni kanisa, iwe ni wewe binafsi. Na uhakika kuna namna utamuona Mungu kwa njia tofauti na ukuu wake. Na nikushauri, kuna umuhimu wa kuwa na baba wa kiroho. Yes. Kuna umuhimu.